Na mtazamaji, tukiendelea mbele na taarifa nyinginezo ni kwamba shughuli ya kutafuta miili katika msitu wa Shakahola sasa imepanuliwa na kusambazwa hadi katika mbuga ya wanyama ya wanyamapori ya Tsavo Mashariki.
Naam, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amesema kwamba kuna uwezekano kwamba kuna miili zaidi ya wafuasi wa mhubiri tata Paul Mackenzie kando na misitu wa Shakahola na shamba la Chakama.
Namna kama anavyoarifu Stephen Letoo, haya yanajiri huku miili mitatu zaidi ikifukuliwa leo Shakahola.
Pilka pilka za kutafuta miili katika msitu wa Shakahola sasa zinachukua mkondo mwingine. Waziri katika usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akitangaza kuwa shughuli hiyo ya ufukuzi wa makaburi itapanuliwa hadi katika mbuga ya wanyama ya Tsavo Mashariki. Leo miili mitatu zaidi imefukuliwa msituni Shakahola na kupelekea idadi kupanda hadi 238. Seneta wa kamati ya usalama waliofika eneo la Malindi walishuhudia shughuli hiyo ya ufukuzi na kufika kwenye chumba cha mhubiri Paul Mackenzie.
I've also visited a mass grave that we have reliably been informed was carrying about 67 people who have been exhumed, and that particular place was called Bethlehem. So we have been able to visit Bethlehem, which had a mass grave, and we were able to visit Galilea, which was the place where Mr. Mackenzie was having his headquarters.
And I think that it will be important that if there could be more additional rescue teams that could also be able to improve and help this team that is very dedicated and it is working here very well.
We are happy to know they also have a counseling team. The biggest request that is also needed that we've noted is an immediate setup of the police station.
Shughuli hiyo imesitishwa kwa sasa huku upasuaji wa mwili iliyofukuliwa wiki hii ikipania kuanza Jumatatu ijayo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.